Hajawahi kutokea umekutana na mtu akakukimbia labda usiku?
Hiyo ishatokea sana sana, yaani ni watu wengi sana, sio kukimbia tu, wengine walishapoteza fahamu.
Okay.
Yeah,
Ilikuwaje?
Nikianza na huyu waliopoteza fahamu ni zaidi ya wawili watatu. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naishi Mwenge hapo. Nilikuwa nimepanga.
Okay.
So nilikuwa ni mgeni kule, kulikuwa na wapangaji wenzangu. Siku nimeingia, wakati naingia sikuonana na watu. Kuna siku nimetoka nimeenda sokoni, wakati narudi getini napishana na mdada, yeye anatoka pia. Kwa yule mdada anafungua geti na anatoka, alivyoniona hivi akadondoka hapo akapoteza fahamu.
I see.
Yeah, alipoteza fahamu, mimi nikaendelea na shughuli zangu kwa sababu ile ilikuwa ni kesi tayari. Yule dada unajua alipata mshtuko. Alipata mshtuko. Mimi kwa kiasi fulani haikuniogopesha sana kwa sababu sio mara ya kwanza kukutana na tukio kama hilo.
Okay.
Ni wengi tu. Na nilijua ataamka, watamsaidia watu, watakuwa sawa.
Atakuwa sawa.
Watu walimsaidia akawa sawa. Tukio lingine kama ulivyosema, kuna watu nakutana nao usiku wananikimbia. Nakumbuka kuna mwaka fulani niliwahi kutoka mpirani, nilikuwa naangalia game ya Arsenal. Mimi ni mshabiki wa Arsenal.
Okay.
Champions League. Kwa hiyo mpira umeisha usiku sana, saa 5 saa 6 narudi nyumbani nakatiza mitaani. So nilipita kwenye vichaka, nilikuwa ni poli. Nikakutana na mshikaji mmoja hivi alikimbia sana baada ya kuniona. Yaani mimi nilikuwa naenda yeye anakuja hivi.
Okay.
Alivyoniona akakimbia sana. Nilijitahidi kumuita lakini wapi? Ndio kaongeza mbio.
Okay.
Yeah.